Majira ni saa 12 sasa Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira Afrika Mashariki, ambako huko unasikiza Baraka1 TV, na ni wakati ambako tunaungana kwa ajili ya kuweza kusikiza mitazamo mbalimbali ya wananchi wanasemaje kulingana na yote ambayo yakuwa inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kama unavyojua, operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali namba zetu hizo hapo kwa screen yako ili uweze kuwasiliana moja kwa moja na Baraka1 TV. Pia tembelea B1 TV channel 2 ambako tukutana na baadhi ya matukio yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na moja kwa moja tusikize wananchi wana mitazamo gani.
Lakini hizi shetani hazina akili kweli. Zilituambia ziko na akili mingi zitatawala Kongo, lakini naona akili zao hazienei. Oh, naweza kwenda naenda chukua wazalendo ni wabebe ku M23. Unakuja kuwakamata ni mbuzi, unakia chukua ng'ombe, kuku, ile yenyewe haina akili ya kusema se haina gisi ya kujitetea. Oh, napewa gari ase wende chukua wazalendo. He, mulikula pesa za M23 mutazitapika. Vikongomani vyenye hamuna akili. Ona masura yako, ulishakula rushwa, unaanza tembeza gari za M23, aseme unaenda chukua wazalendo. Munafika pabaya sasa. Pesa munahonga na pesa zenyu zinaenda free, takuwa zinakuliwa na ule mwenye hana akili, ule musazi mwenye aliuguaka mkichwa. Juu mulisikia operasio kusaidia muzalendo, munawaza se mukionyesha zile pesa zenyu mamilioni na njo muzalendo mutamuresiri. Nyinyi biwelewele munaenda isha nyinyi wote. Wazalendo wetu mujikaze, muwe na msimamo moja. Msimamo ni ule ule. Nchi yetu isigeuke sawa Sudani na Somalia. Wakongomani wasiteswe, wenyewe wanabakia, wasiteswe kama vile Somalia, Basomalia wanateswa na Basudane wanateswa kule kabisa. Mkitia video hapo ku YouTube mutaona gisi hizo nchi mbili zinatesewa, mutaziona kabisa, njo vile wanataka na Kongo yetu ikue. Na hao hao watu hao hao wa M23 njo walienda tatiza kule, wanajiunga na makabila zingine, wanaenda tatiza kule hizo nchi mbili, njo wanageuza sasa na Kongo ikue vile vile. Waza waza mshimame, hata kama wale wengine wasaliti wako wanakula pesa, ule anakula pesa anaenda ishia huko na hatarudia tena, na akirudia ni kifo. Mufinye hivi vibatu mpaka vitoe siri, mubifinye mubifinye mpaka vitoe masiri, na hizo gari hazitarudia, zinabakia za waza waza. Mutaona kama ile intimidasio yenyu muko nayo ya kwenda munaua batu na kubaka wa mama na watoto wao, bababa munaua, bajene munaua, mutaona kama itabafikia mwisho. Munawaza ile kufanya makosa njo itanyamanzisha watu wasiseme. Watu watasema, ulimwengu nzima itasema. Zizo pesa zenyu zitakufa bure zile, na mwisho zitaisha. Wasenze wakubwa, ase tunakuja kuchukua wazalendo.
Papa Rajabu, habari ya apremidi. Mimi nitasema ni apremidi sababu huku West Africa kwetu imekuwa 13h14 minute, huko kwetu nyumbani ikiwa 12h14. Kuna jambo nataka kuzungumzia. Tuache kupea maadui nguvu. Hii sio wakati wa kufanya mambo ambayo inaweza pea maadui nguvu au kiburi. Nasema hivyo kwa nini?
Ni kuhusu vile ulivyosema kamanda general ambaye alikuwa Ituri, Kashala, sijui Kashala jina, sijui ni Kashala, sijui Kashama, sijui nini, nafikiri ni Kashama, ameitwa Kinshasa. Wajua wakati guvernema yetu iko inafanya vitu kama hizo kwa mtu ambaye hajakosea chochote, wanapea maadui nguvu. Huyu mtu amesimama kidete na kazi yake kabisa. Ituri ingekuwa imeanguka kitambo wakati alikataa hizo pesa Kanambe alizompelekea, Ituri nayo ingekuwa imeanguka. Sasa wakati wanamuita Kini, ndiyo ulisema utatuambia, utafatilizia, na haujatuambia kumekuwa kuwaje ama kumeendaendaje. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali yetu kwa unyenyekevu mkubwa sana waregeshe huyu kamanda kwa eneo lake. Hata kama hatujajua sababu gani ilifanya wamuite, si wanaweza kuwa walimuita aende achukue pesa za hao wajane na zao pia za kazi, mshahara, sababu yeye ndio kiongozi. Lakini haifai akae huko zaidi ya siku mbili tatu. Hapana, ako kazini. Tuache mchezo wa kukuwa napatia maadui nafasi. Usiwahi piga mke wako mbele ya wageni, hata kama amekosea. Usiwahi mpiga mbele ya wageni, ni makosa makubwa sana, utakuwa unadhalilisha mke wako. Sasa wakati kama Kashama kuna kitu amekosea kwa serikali, si muda huu wangemkosoa, ndio wangempatia tahadhari, tunakuambia fanya hivi, hiyo kitu isirudie tena, umekosea hivi hivi. Isipokuwa ni kweli hatujajua shida ni nini, ama ameenda huko kwa sababu ya nini, ama kwa sababu gani, kwa sababu lipi. Kwa hiyo mi naomba sana serikali iwe macho, iache kupumbazwa na waasi, na waache pesa kufatana na pesa za Kanambe. Kanambe amepora Kongo mbaya mbovu. Kanambe hata kupoteza trilioni 600 ama 10,000, trilioni 10,000 ya dola kwake si ni kama harufu vile unaweza okota safra. Sasa yeye wakati anatapanya pesa huku na kule, si shida kwake, na tukae tukijua hiyo neno nimerudia mara nyingi sana. Huyu Kanambe akiwa rais, alikuwa rais muasi tena sana, na yeye ndio ametengeneza uhasama wa Kongo. Hii mateso tunayopitia, watoto wetu wanabakwa, mabibi zetu wanabakwa, mandugu zetu wanabakwa wa kike, hata wa kiume wanalautiwa, watoto wanauliwa kila kuchao, watu wanauliwa kila kuchao. Ni Kabila huyu Kanambe. Haya, hiyo jina pia ya Kabila nayo pia inatakiwa asitakiwe kwa hilo jina kwa Pinyo International. Alijipea hiyo jina kwa nini? Haya, tuache hiyo sasa, tuende kwa serikali yetu ambayo ndio macho yetu, tumaini letu, baba yetu, roho zetu ni serikali yetu. Hii wakati Kaskila, mi nakumbuka vizuri tena, nilikuambia Kaskila hiyo siku alishika wale majambazi Pale Kiwanja. Nilikuwa hapo, nilimuona kabisa, ndio mara yangu ya kwanza kumuona na kumbe ndio mara ya mwisho. Wakati alifanya hicho kitendo, alishika watu walikuwa naua watu kwa hii parke ya Virunga, hii parke nationale ya Virunga. Wale majambazi walikuwa na kidnape watu huko. Wakati aliwashika, si ndio wakati huu Kanambe alimuita Kinshasa? Na wakati alimuita Kinshasa hakuwahi rudi. Hakuwahi rudi. Sasa huyu kamanda wa Ituri generale wamemuita, amefanya nini? Wafanye nini? Ni lipi limefanya aitwe? Watuambie. Lakini wasipotuambia na sisi pia tutareklame. Huo mchezo hatutaki kabisa, hatutaki. Kama wanakula pesa za Kanambe watuambie.
Ah, bon après-midi, bon après-midi boss. Bon après-midi kabisa Papa Rajabu journaliste. Nakupenda sana kaka, nakusalimu kwanza, mchana mwema na jioni nzuri saa hizi ambazo Kenzere tuko nafata habari ya matangazo. Tuko naongea ndugu yangu, nafurahi sana kabisa, nafurahi kwa matangazo. Huzuni tunayo tu maonyo nataka kukuonesha. Wewe ndio uko na radio inapita mpaka Kinshasa. Upitishe hii maoni. Maoni ni kusema kwamba tunasikia habari unasema kama guvernere wa Ituri waliweza kumuita Kinshasa juu alisema maproposition za maana za kusaidia population, za kusaidia wajane wabiwa wa serikali, na hiyo ndio kweli, mambo anasema ndio kweli, hiyo ni kweli, inavunja na askari moyo na maneni moyo. Sasa wale ambao wanamuita ndio watu wa M23. Sasa viongozi wafungue rais macho, mfungue rais macho. Unaona hapa wamefanya administration, wamechanga, wanatia rendezvous, wanatia Mandevu, wanamtia kule tena ule General Mandevu mwenye aliangusha Alimbongo, mwenye aliangusha Goma, eh? Ule wanamtia kule. Ni njia mojawapo wanatafuta kwa batoshe gouverneur waangushe na Bunia, wanatafuta angusha Bunia. Bakitosha ule gouverneur wanatafuta kuangusha Bunia, njo mapendekezo yabo. Ha? Batoshe ule gouverneur juu atakuwa contesté, atakuwa na katala wenye nani anafanya bisikuwa na maana, njo banono mwe banze mkulia avance wamutoshe, na naonesha mambo ya mzuri, mambo ya kusaidia nchi. Ha? Ile anasema ni kweli, kwa sababu kama wabibi askari wapokee wale wa mbele, wabibi wa marehemu, ha? Waveve hawapate pesa za wanao na biko na jamaa na watoto. Sasa wale wengine wako kufrosi watavunjika moyo, na mimi nikikufa leo na mimi kumi mke wangu hapata mhudumia, ha? Tuko nachoka bure. Njoo kwa maana wangelimweza kumuita wao, wangepasha kumsaidia. Wanasema ni wangapi wanawatumia pesa wanawasaidia, ha? Njoo hiyo maono nitakuwa nayo ndugu yangu, antukaa unatupatia mambo ya mzuri. Me rais wamfungue macho rais, wale viongozi wa majeshi wako Kinshasa asiwaogope hata kitu kimoja, wafunge wale wanaoongoza wajeshi wale wakubwa wa kadri wakubwa wale awafunge wale, ni watu wa kabila. Mipango ile wanachukua sasa, wameshatia Mandevu, kisha anatafuta kuangusha gouverneur, wamufunge, wamkatalia siku tena Ituri kusudi wapate njia ya kuangusha na Ituri, ha? Watatia mtu wao kule mwenye atapana njia anafebliri arume na ndio nakutana wanakamata na Ituri. Unaona hiyo ndio mambo ile, ndio mambo hiyo hapo. Wajue kama wana raia wa Kongo wanakesha na wanajua wanafata kila kitu. Basi ndio yote ninayo Papa Rajabu. Antuka mwambie rais awe macho kabisa, wanaomzunguka na watu wabaya. Ha? Hata ile mambo ya Martin Fayulu wachange coalition wafanye nini, watamtilia ukingo, wafanye ukingo itamu, hakuna. Hiyo ni uongo, wanatafuta kwa akeshe wasimupige coup d'etat. Akeshe rais wasimupige coup d'etat. Martin Fayulu afike kwa nia nzuri na hana nia nzuri na rais. Aangalie kwa mbali, ule hana nia nzuri, alikuja tu vile ni mutife tu sasa vile wametumwa, kwa sababu wameshashindwa. Wameshashindwa.
Sasa wanaanza ona wafanye namna gani? Ndio pla ya adui. Pla ya adui anajinyenyekezaka kusudi apate njia za kukuangusha. Mwambie rais akeshe. Akeshe na Martin Fayulu na ile mambo anamuletea, aonane na Senko, aonane na banani, hapana.
Na mwandi ambao tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutanane saa 12 asubuhi kwenye habari za moto. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.